Jumamosi asubuhi usiku zangu nyumbani, nikapigiwa simu na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Akaniambia kuna mgomo Kariakoo. Nikamwambia ndio. Kwa nini? Watu wamechoka. Kwa nini wanagoma? Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, kwani uliwaita watu kutoka nyumbani kwao waje kufungua maduka Kariakoo? Kwa hiyo unaweza kawaambia msifunge duka. Ni maamuzi ya mtu binafsi. Na nikamwambia ukiona mtu anafunga duka lake ni reflection kubwa sana kwa serikali, hasa kuona kwamba wameichoka serikali. Akaniambia naam, nimekuelewa, naomba uje asubuhi kesho. Ni Jumamosi usiku. Kwa hiyo niliondoka asubuhi, nikaondoka na ndege ya mapema, nikaenda Dodoma Jumapili asubuhi. Nimefika, nimeingia ofisini kwake nikijua kwamba naenda kukutana na waziri. Ile naingia ofisini niko peke yangu, nakuta panel nzima ya Wizara ya Fedha, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mkuu wa sera, sijui nani nani, na kamishina mkuu wa mapato. Akasema, huyu mwenyekiti huyu hapa, huyu ndio anahamasisha migomo Kariakoo, huyu ndio anahamasisha nini migomo Kariakoo. Nikasikiliza waziri wa fedha pale akaanza kukaa, akaanza kunipanga, unajua madhara ya migomo, unajua usikivu wa serikali, unajua mazingira, unajua, unajua, unajua. Wakanisokota pale, wakanisokota, mimi nawasikiliza tu. Baadaye nikamwambia Mheshimiwa Waziri na timu yote mlioko pale, nikamwambia jamani, mimi ni mfanyabiashara moja, mimi ni kiongozi wa wafanyabiashara mbili, lakini mimi pia ni kiongozi wa chama ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sio mtu unamchukulia simple simple tu kwamba anaweza kaenda akahamasisha wafanyabiashara wagome for what? Watu wamechoka. Kwa hiyo unavyokuja mbele yenu msimchukulie tu kwamba huyu mtamfanya mcheke mcheke alafu mwambie ondoka nenda. Hapana. Chama chetu iko ni chama chenu na mimi ni kiongozi mmoja hapo. Kwa hiyo mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo ni mgomo sahihi, wamechoka, wasikilize. Tulikaa kile kikao kuanzia saa 2 asubuhi Jumapili. Tunairisha, tunarudi, hakuna hata chai. Kwa sababu hata masekretari walikuwa wapo. Tunazungumza, tunairisha, tunakaa pembeni, wanajifungia, naachiwa magazeti, narudi, tunaanza kikao kingine. Niliondoka saa 9 jioni. Hata ile ndege nilikuwa nategemea nitapata nilikosa, kwa sababu mpaka nitoke pale ofisini niende naambiwa hakuna flights. Ikabidi nichukue gari. Narudi, nimefika Morogoro, nimekuta kuna jamu ya magari usiku kama saa 7 hivi. Nikasema kesho wafanyabiashara wanagoma. Nikiwa sipo pale kwenye mgomo ule, mtanifikiriaje? Mtasema ameshanunuliwa huyu. Lazima mmoja asimame mbele ajisacrifice, ndio kiongozi. Lazima mmoja aonyeshe njia, ndio dhamana ya uongozi. Mkilalamika, mimi nilalamike, nani atafungua mlango kwa wengine? Mnapolalamika lazima niwe neutral, lakini niweze kupiga hodi, tuingie ndani tuzungumze. Na taarifa nilizokuwa nimezipata ni kwamba huyu mwenyekiti wa RAA anatafutwa. Sasa huyu akazima simu, akajua ameshamaliza mambo yake, akazima simu akajificha. Nilichokifanya, nilikuwa naangalia kila timu ilikuwa inafanya kazi za operation Kariakoo, nilikuwa nazimonitor. Nilichukua pikipiki kutoka Ubena mpaka Chalinze. Nilikaa kwenye pikipiki mwendo wa saa moja na robo, nikijua kwamba siwezi kupoteza dhamira yenu mlioniamini nyie. Alafu kikao kiendeshwe hapa nisiwepo, mtaonekana ni mwasaliti. Nimefika hapa asubuhi, ni mtu wa mwanzo mwanzo hapa, nikamkuta mkuu wa wilaya. Ananiambia wale vijana wako wapi? Nikamwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yule kijana nimemtuma mimi. Mimi ndio mwenyekiti wake. Kwa hiyo kama kuna yote yaliyotokea kwa hao wafanyabiashara, mimi ndio mwenyekiti wao, niulizeni mimi. Hapa nikakuta mapolisi wamejaa. Nikamwambia ndugu zangu, hapa sio barracks. Hata chupa ya chai, hata chupa ya maji itamwagika. Hawa wafanyabiashara wanajitambua, wana akili zao, tutayazungumza kwa amani.
Kwa hiyo wala msiweke msuli, msipite kibabebabe, wala hawana habari na nyie. Hapa wamekuja kutafuta nini? Pesa, sio mabavu. Wakatulia. Ndio nilikuwa naongea naye asubuhi, kama mlikuwa mnaniona hapa. Tumeanza mkutano na mkuu wa mkoa. Lakini warudishe nyuma kidogo. Jumamosi mkuu wa mkoa alituita. Ijumaa tumefanya kikao hapa. Jumamosi mkuu wa mkoa akatuita. Kila ofisi ninayokwenda, ni kasoro Dodoma tu kwa sababu ya logistic na uharaka. Lakini hapa Dar es Salaam nikiitwa, naita timu yangu ya viongozi, twendeni. Mimi ni kiongozi wenu, lakini wasemaji wapo, ndio viongozi wa jumuiya, wasaidizi wangu wapo. Kwa hiyo kila nikiitwa naambia timu twende. Mkuu wa mkoa akatuita, tukaenda pale Karimjee, walikuwa wanafanya maandalizi ya Bernard Membe marehemu, namna ya kumsafirisha, kumwaga pale. Tumefika pale tukakuta ameweka kamishna kodi za ndani, ameweka watu wa bandari, wa Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara, watu wengi wamejaa pale. Tukaanza kueleza. Baada ya kueleza akasema tunashughulikia. Tunashughulikia. Mimi nimewambia kamati yangu na timu yangu ambayo tunaiongoza, kila watakachotuambia majibu ni haya mawili. Moja, waje waseme wenyewe. Pili, watoe barua. Kila tutakachozungumza tukikubaliana kwa barua, la waje mbele ya hadhara hii waongee wenyewe. Mkuu wa mkoa akasema nakuja. Tukamwambia njoo, haya uliongea hapa, nenda kawaambie wenyewe wafanya biashara pale, sisi ni wawakilishi wao. Tukafanya kikao hapa Jumatatu asubuhi. Kikao kimeenda, tumeenda, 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 mnavyojua, tukatoka pale tuunde timu, mara twende Dodoma tukamwona waziri mkuu, mara hapana twende huku, mara twende kule. Tukatoka na timu yangu tena tukaenda kujifungia ndani. Tunatafakari tunatokaje hapa Dodoma, tunakwenda tunaenda na hoja gani? Tujipange vipi? Nikapigiwa simu majira ya saa 5. Mwenyekiti, naam. Ofisi ya Rais. Ndio. Kinachoendelea Kariakoo ni nini? Mgomo. Kwa nini? Wamechoka. Kwa nini wanafunga maduka? Wameamua. Akaniambia mama amepokea. Mama amepokea matatizo yenu yote. Nikamwambia ndio. Na ameagiza msaidizi wake atayashughulikia. Nikamwambia sawa. Kupokea hizi simu napokea nyingi mno. Tumekaa kwenye saa 5, mkuu wa mkoa ananiambia, waziri wa fedha akanipigia. Akaniambia mwenyekiti, hivi ni swala huwezi kuweka kwenye blue copy sijui nini, unajua na mimi ni mwanasiasa kidogo, si mnajua jamani. Nikamwambia haya si yanafanyika huko. Mambo ya blue Kariakoo hawajasoma hapa. Hawana elimu hiyo. Hawa wakishakwambia kitu hiki hawakipendi, hawakipendi. Sasa wewe chakatua, mchakato wako ufanyie huko. Ukianza kuambia sheria hii ya act namba hii imeenda hivi, Kariakoo unawachelewesha. Wakikwambia hiki hawakipendi, hawakipendi. Hiki kiondoe, fanya nini? Kiondoe. Haya mambo ya kusema mchakato wa sheria hautuhusu. Sisi tunajua hela. Basi. Na tunakoseaga sana viongozi, tunapoenda huko mbele tunaongea kupitiliza. Tunakosea sana, tunajifanya kuonesha document. Tunajifanya kushindana nao. Wao wamesoma, wameajiriwa kwa sababu ya elimu yao na wanasoma ma research kila siku. Sisi wakija kwenye ground yetu hawatathubutu kufanya biashara kwa sababu sisi ni risk taker. Tunajua ups and downs za biashara. Wao hawawezi na sisi hatuwezi kufanya kwao. Kwa hiyo linapotokea swala la kisheria tunaishia kwenye kona moja tu. Hili hatulitaki, hatulitaki, full stop. Sasa limekujaje? Sheria gani? Mrudi ndani huko. Kama mlivyolileta hivyo hivyo mlivyolitengeneza, mlirudishe hivyo hivyo. Watu wakaona ngoma imekuwa ngumu hii. Waziri wa fedha huyo. Fika tano hivi tukapigiwa simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naam. Uko wapi? Niko Kariakoo mkuu. Nani huyo? Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba uje hapa ofisini saa 6 kamili. Nikamwambia sawa mkuu. Akiongea si amri. Nikamwambia vijana wangu tujipange. Tukakamata Costa haraka haraka hapo Magogoni. Tukafika Magogoni, Kama kawaida kwenye vikao. Bahati nzuri ninavyoenda kwenye vikao nawafundisha pia hao wenzangu waache miemko. Kwa sababu kuna tabia kufika kwenye vikao mnatangulizwa mbele. Hebu ongeeni nyie, mnafikiri hawajui kinachoendelea? Tuongee nini? Si mmetuita? Mtuambie kile tunachosema hatutaki. Mmetuambiaje? Lakini wana tabia ya kututega, ongeeni. Sisi hatuongei, tunaambia sisi tunajua. Kwa hiyo tunabaki mabubu. Hebu tukumbusheni kidogo. Na ndugu zangu wengine wengi wanapenda kuongea. Mimi sipendagi sana kuongea. Tukajadili pale. Waziri mkuu akasema naenda kuzika, nimeagizwa na Mheshimiwa Rais nije niwaone na nitatue matatizo haya. Lakini sasa hivi naenda London Lindi kwa ajili ya msiba wa marehemu Membe. Nitarudi kesho kutwa. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuelewa, lakini sisi tumewakilisha tu wafanyabiashara, tunakuomba uende pale ukatoe tamko wapi? Kwenye ground pale wapi? Kariakoo. Jamani, logistic ya kumtoa waziri mkuu ofisini kuja mpaka hapa, logistic ya kumfanya Mheshimiwa Waziri Mkuu aache ndege yake kule, wanamsubiri ndege inamsubiri, sijui barabara zimesharekiwa, rerererere. Tukamwambia tumetuita Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuja kusikiliza, tunakuomba, tunampenda sana mama, uje pale uyazungumze. Akakansel safari yake, tukaja naye mpaka pale, japo ilikuwa ni ghafla. Akafika pale akazungumza aliyozungumza. Kuna pointi moja alizungumza, kwa sababu tulimwambia mengi na yeye ni binadamu na ilikuwa ni ghafla. Akaandika andika, kuna pointi moja ile ya store ile, akasema hebu kaeni nyie mtajadili. Ametoka Mheshimiwa Waziri Mkuu akaniambia, nimeona madhara na seriousness wa Kariakoo. Mheshimiwa Rais ameniagiza nisirudi Dodoma, nihakikishe swala hili linamalizika. Kwa hiyo nimeagiza mawaziri wote, fedha, sheria, TAMISEMI, wote tukutane nao Anatoglo. Yeye ataendesha kikao hicho. Na nyinyi wafanyabiashara, rudini, tengenezeni hoja zenu vizuri, alafu mje pale Anatoglo. Sisi hoja zetu nyepesi jamani. Hatutaki mfanya biashara msitolewe nje ya reli. Msiende na mambo mengi, sheria hii imepanda imeshuka. Bwana, tunataka mazingira mazuri. Nilivyosema tumechoka, ina maana mfanya nini? Jiulizeni kwa nini wamechoka. Tukisema hatutaki, ina maana tufanya nini? Sheria hizi 1 2 3 TRA jifungieni ndani. Fikirieni haya mambo, wafanya biashara wamechoka huku, hawataki haya mambo. Sasa tumefika, Mheshimiwa Waziri Mkuu asubuhi ameondoka, ameenda kuzika, anasema kesho anarudi. Kesho saa 4 kamili asubuhi tunaanza mchakato. Mimi kama mwenyekiti wenu naombeni kitu kimoja. Kwanza, unapozungumza na viongozi wa juu wa taifa, na naombeni siri ambayo sikupenda kuambia hapa. Mama ameagiza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, malizeni matatizo, malizeni matatizo ya wafanyabiashara, alafu nitakaa nao kitako. Hii nchi inaongozwa na mama. Mama ambaye hatumii makaripio, haongei kwa jazba, anaongea taratibu. Mama ambaye ana uchungu. Ninaongozwa na mwanamke, Mama Samia. Akisema jambo anamaanisha. Mimi kiongozi wenu nimebahatika kupita pita huko, nimemuona. Kitu kikubwa nachoomba jamani, utii. Tunafunga maduka lakini lazima tusikilizwe. Tufunge maduka, tuache mlango wa kusikilizwa. Lakini yote kwa yote, shida zetu Kariakoo ziishe. Kufunga, kuto kufunga, imeshaonesha kufunga ni ishara ya kuonesha kupaza sauti kwamba tuna tatizo Kariakoo. Serikali imekuja hapa. Na jana usiku mliona kuna sabu imefanyika. Sipendi kuizungumzia. Lakini ukitaka kujua mama anakuambia naangalia na macho ya kuona, ni mwanamke huyo.
Utaongea, utampa taarifa, mwanamke anakuangalia, mama anajua kuangalia, hakurupuki wala hana jazba. Naombeni sana, siku zote ukitaka kufanikiwa jinyenyekeze. Naweka dhamana ya mwenyekiti wangu, nipeni wiki moja, nipeni wiki moja. Matatizo haya yote tuliyoainisha yanajulikana, wanayo ofisini kwao, wanayajua A to Z. Tunakwenda kwenye kile kikao chao. Ndani ya wiki moja tutakuja hapa tuitishe mkutano kama huu. Hawajatatua, tunafunga straight. Lazima tukubaliane. Mimi naongoza, mimi nawaongoza, mimi ni mwenyekiti wenu, kiongozi wenu, mna mamlaka ya kuniweka na kuniondoa, lakini lazima niwaeleze ukweli. Mnapofunga mnategemea uongozi mkae mjadili. Leo mimi napowaambia nimekaa, tumejadiliana na serikali imeniambia, waziri mkuu mwenyewe ofisini mbele ya timu tulienda nayo amesema Jumatatu, Jumatano anasuluhisha ile swala hili. Tumpe muda jamani. Sasa kama nyie mnadhamiria kufunga, sikatai, na mimi niko tayari kujiuzulu ili muende kwa staili hiyo mnayotaka nyie, kwa sababu kesho nitafeel aibu. Naenda kwa viongozi wakubwa. Mama amekwambia, waziri mkuu, waambie wafanyabiashara wafungue maduka na tatueni shida zetu kabla hujarudi Dodoma. Alafu naambia mama, hatufungui, tunakuitaka wewe uje hapa. Ni mkuu wa wilaya yule. Yaani umuite tu mama rais, rais wa nchi, umuite tu njoo hapa asubuhi. Jamani, tuwe, hii ni jumuiya jamani. Na mmepata dhamana ya uongozi, mngenipima mimi kwa kuniambia mwenyekiti, tunakupa muda wiki moja. Kama swala hili halitafanikiwa, wewe hatukutaki na tunaenda kufunga maduka. Huo ndio uongozi. Mmeniambia niongoze njia, tuende pamoja. Nikiwaeleza mrejesho mnakataa. Nitadhubutu kuendelea kuongoza? Nitakuwa na haki ya kuendelea kuongoza? Lazima niwapishe muongoze. Kama hamniamini mimi ambaye nawaongoza, mnasema hapana mwenyekiti, tunataka tufunge maduka, mimi nitawakatalia? Hii ni serikali jamani. Jana imetokea hapo, naona sababu iliyofanyika hapo. Unafikiri alipenda yule aliondolewa? Alipenda aliondolewa? Haya mambo yanapotokea, tuache miemko na makundi makundi huko. Najua hizi jumuiya hazijakaa vizuri, na serikali ipo inaona madhara hizi jumuiya. Lazima watu wa usalama wafanye kazi zao, na lazima serikali iingilie kati, iangalie. Mimi ni kiongozi wenu, nimebeba dhamana hiyo. Nawaambia serikali nipo tayari, na naongea mbele ya public na vyombo vinichukue. Nipeni wiki moja tufungue maduka yetu, tutii taarifa za serikali, lazima muitii, lakini tupeni wiki moja. Kama masuala haya hayatapata ufumbuzi, tuitishe kikao hapa, tufunge maduka na mimi nijiuzulu hapo hapo, kwa sababu kwanza atakuwa nimewadanganya, pili lazima atakuwa sio kiongozi sahihi kwenu, nimeshindwa kutatua matatizo yenu. Tuache haya mambo, tuache sababu binafsi. Hii ni serikali, mama ameshasikia, mama ameongea. Guys, mama ongee, alafu mimi mnaniita mwenyekiti niende mbele huko nasema ah, wamefunga bwana, wamefunga, alafu nyie mmejificha. Nitakosa heshima na karama ya uongozi wangu. Nipimeni kwa kunipa wiki moja kutoka sasa hivi. Kikubwa nachotaka kuambia, hii ni jumuiya ya wafanyabiashara, imesajiliwa, iko rasmi. Waziri mkuu amesema operation zifanye nini?
Zisiendelee.
Waziri mkuu amesemaje?
Zisiendelee operation.
Operation zote za TRA zisitishwe. Sasa afisa wa TRA aje aingie kwenye maduka huko, piga simu kwa mwenyekiti, piga simu kwa uongozi, tunyanyuke naye.
Tampasua.
Huu ndio umoja wetu,
Tunagawana mikono ile ya kusainia.
huu ndio umoja wetu. Haiwezekani tukaishi hivi hivi. Kama waziri mkuu ametoa tamko na umoja wetu uko imara, tusimamie hapo. Amesema operation zote zisimame. Amesema kwenye kago kule waendelee kufanya biashara zao kwa uhuru. Na hii kodi ya store tuliwaambia sentence fupi sana. Kama mzigo unaingia kutoka bandarini, umeandikwa jina la Mfikwa, TIN number ya Mfikwa, umekuja dukani ukaandikwa ukauzwa kwa jina la Mfikwa na TIN number ya nani? Ya Mfikwa.
Hivi nyie TRA, huo mfumo si wa kwenu? Ulivyoingia pale bandarini ulionyesha boksi ngapi, idadi ngapi, aina gani? Na kwenye kuuza huku inaonyesha boksi ngapi, idadi ngapi, aina gani? Mnataka check and balance ya nini? Si muingie kwenye system muangalie. Ndio maana tuliwaambia tumechoka. Haya mambo ya kusema unadhibiti store, store yangu niache. Boksi moja italala chumba cha watoto, boksi mbili italala darini. Boksi tatu nitalala wapi? Bafuni. Ni maisha yangu. Msinifundishe namna kufanya biashara. Sasa makando kando yote hayo tunataka tuyafute. Na kwenye kufuta ni ile panel ya kikao. Tunawaambia hatutaki. Naombeni. Narudia tena kuwaombeni. Tumheshimu Mama Samia. Naombeni mimi kama mwenyekiti wenu wiki moja. Nipeni wiki moja. Kama mambo haya hayajapata suluhu, tutakuja hapa. Tuyazungumze hapa. Na tutoke na maamuzi ya pamoja hapa. Na mtakapofunga mtaniambia mwenyekiti, tulikupa wiki moja, umeshindwa. Sasa hivi unatuambia tufungue, tufungue ya nini? Tunafunga. Waziri Mkuu ameomba wote ambao na wote, yani watu sio mmoja wawili watatu, ambao mna hamu ya kwenda kwenye kikao cha kesho Anatoglo hapo Mnazi Mmoja.
Tenda wote.
Kama kile kilifanyika 2017 ambacho alihoji mfanyabiashara mmoja mmoja, wote, kama una siri yako, una mkwamo wako, una shida yako, kesho pale Anatoglo tukutane pale, tupige kama tulivyopiga kipindi kile pale, apokee yote maoni kwa pamoja, ayatolee majibu hapo hapo. Amesema hata kama kikao kitaanza saa 2 kimalizike saa 11 jioni, yupo tayari. Kwa hiyo naombeni kwanza tumtii Mheshimiwa Rais, tumheshimu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuthamini heshima yake aliyotupa kuja Kariakoo, tufungueni maduka. Kesho asubuhi wenye kupenda kwenda pale Anatoglo, tukutane Anatoglo pale. Kikao kinaanza saa 4 kamili asubuhi. Kwenye makando kando yoyote tukutane pale. Tumalize kwa pamoja. Asanteni na Mungu awabariki.